Kwa sababu daktari anakuwa hana kielelezo kinachomfanya amwambie mtu umepona, kwa sababu mashine aliyoitumia au anaoitumia bado inamfinya kumruhusu kusema mtu huyu ni mzima au sio mzima. Kwa hiyo tunatumia nafasi ya miezi 2 mpaka 3. Kama miezi 3 kipimo kinaonesha mstari mmoja, maana yake mtu huyu hajapata maambukizi kwa mtazamo wa uhalisia, na vipimo vingine vikisema hakuna mzigo ndani ya damu. Sisi watu wa 4A9 tuna kila sababu ya kuachana na mtu huyo na kutosikiliza porojo zozote na kuendelea na shughuli zetu, na yeye aendelee na mtazamo wake. Ikiwa ni mahaba yake kula karanga, ataendelea kula. Ikiwa ni mahaba yake mitazamo mwingine, sisi huku hatuhusiki, dhamira yetu inakuwa imekwisha. Lakini lengo la T.R Msigwa ni moja tu, kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja mtu hana tena maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Ndani ya mwezi mmoja mfumo wake wa kinga umerejea madhubuti na unaendelea kufanya kazi vizuri, maradhi yote yale yameondoka. Leo kuna mama mtu mzima maskini alikuwa hawezi kufanya shughuli zake, lakini muda wa siku takribani 8 au 10 anaweza kusafisha chumba chake, amekuja bila kushika, na kila hali kidogo mwenyewe anasema magoti yamepona, bado kidogo ganzi kwenye miguu. Aliambiwa tu ale vizuri, aliambiwa ale mchicha na ale chakula bora. Nilimuuliza bi mkubwa, umeshindwa kula chakula bora? Akanambia mume wangu alifariki, kwa hiyo ninachokipata hakiruhusu kula chakula bora. Hawa ndio walio wengi katika bara la Afrika. Wewe unaweza kusema watu wale chakula bora, unapata mshahara mzuri, mafuta ni bure, kila kitu ni free. Kwa unavyojiona wewe unadhani na wengine wako hivyo. Ndio maana huoni tabu kusema matibabu ya huyu ni milioni 70. Ni kweli, ni uhalisia, lakini je, taaluma zenu zimewasaidia watu wasiokuwa na kipato kwa kiwango hicho? Hapa ndipo elimu ya Afrika ilivyopoteza mwelekeo na watu kuendelea na kutaabika kwa sababu maisha yao sio rafiki. Mtu anaweza akawa na mtu si kwa sababu anampenda, la, kwa sababu amemhakikishia kumsaidia misaada kadhaa katika safari ya maisha yake. Anaona ni bora akae na asiyempenda kwa sababu anaweza kukidhi maisha yake, lakini akawa na mtu mwingine ambaye anampenda, akawa na njia mbili katika safari ya maisha. Hajui ataumilia wapi, lakini ni shida inayomfanya kufikia huko.